Kama ambavyo sasa inafahamika na dunia nzima, mteja wetu Antipas Tundu Lissu Mughwai amegoma kushiriki katika uendeshaji wa kesi kwa remote proceedings, kwa njia ya mtandao niite kama neno sio rasmi. Kwa nini? Kwa sababu analalamika kwamba pamoja na mambo mengine hajapewa nafasi ya kutosha ya kuhusiana na mawakili wake. Mawakili wenzangu wote hapa ni mashahidi. Toka ahamishwe kutoka gereza la Keko kwenda gereza la Ukonga, mimi binafsi nikiwa na wakili Jebra Kambole, nikiwa na wakili kiongozi wa jopo letu Dr. Rugemeleza Nshala, tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2025 nilifika katika gereza la Ukonga. Mimi binafsi nilifika saa 5 kamili, wenzangu walifika kama 5:30 saa 6. Tumekaa pale, tumewekwa sio waiting area kwenye magari yetu. Mvua imenyesha tukajifungia kwenye magari. Baada ya masaa kama mawili matatu wakanifuata Kibatala, mafande kama matatu. Kibatala ndo nani? Ndo mimi. Kuna jambo la kwenda kukwambia. Kufika kule ndo naambiwa kwamba sasa ninakwenda kuonana na Tundu Lissu. Kwa hata nafasi ya kuambia wenzangu kwamba jamani, mimi peke yangu ndo nimepewa nafasi sikuwa nayo. Nikafika kule kwa kwenda kuongea na Tundu Lissu huko ndani akaletwa, amesindikizwa na askari magereza. Mimi yani tuko sehemu kama hii, yani kama hapa kuna kameza kama hivi na huko kuna kama kimeza and then kuna nafasi kama hivi. Hapa juu kuna partition ya kioo, kuna simu kwa namna hiyo. Kwa hiyo hata kusalimiana mimi na Lissu tumesalimiana, ameweka mkono wake kwenye kioo huku na mimi nimeweka hivi hivi, yani ile kwamba kushow love na thank you for coming. You can feel Samande kama unaweza ukahisi ni namna gani kama mwanadamu. Yes, wewe ni wakili, ni professional, right? Lakini yani unaonana na mteja wako Tundu Lissu, yani mnasalimiana hivi kwenye kioo, mnawekeana hivi kwamba we are strong. Magereza, maaskari magereza wamekaa hapo, anamlinda Lissu hapo kwenye mpira inaitwa kuna ni unaye man to man. Mimi niko huku na askari magereza. Yaani kama njia mbadala sasa, maana lazima tuwe creative. Maisha ni maisha, mazingira tulionayo